Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Diamond atakuja na jeneza. Diamond atakuja na jeneza la Ruge. Ni moja kati ya kauli ambayo imeweza kutolewa. Nataka nikukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno subscribe na kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata hizi hapa updates zote ambazo zinaendelea kupompa hapo kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwa Tanzania imegubikwa na wimbi la majonzi, taharuki, vilio ambavyo vimeendelea kutanda kuhusiana na kifo cha Ruge Mutahaba ambaye ameweza kufariki siku ya Jumanne usiku. Mambo mengi sana yameweza kutokea. Watu wengi wameweza kuonyesha hisia zao, akiwemo Rais Magufuli ambaye aliweza kutoa taarifa rasmi ya kifo cha Ruge. Aliweza kuonyesha kuguswa, aliweza kuonyesha hisia zake za dhati kabisa kuhusiana na kifo hichi hapa cha Ruge. Na sio yeye tu, viongozi wengi wa kidini, wa kisiasa wameweza kuungana na tasnia ya burudani ili kuomboleza kwa pamoja. Kama tunavyoelewa, Ruge Mutahaba alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa matangazo pale Clouds, na ameweza kufanya mambo mengi sana makubwa, na kila mtu ameweza kumsema kwa njia yake ambayo yeye alimfanyia uzuri wake. Ruge Mutahaba amefanya sana vizuri vitu vingi kwenye tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla. Lakini cha kushangaza sio tu watu wa muziki ambao wameweza kuungana kwa pamoja kuweza kuomboleza, bali hata viongozi wa kisiasa wameweza kuguswa na tukio hili hapa zito la kitaifa. Wameweza kuonyesha hisia zao, wameweza kuonyesha majonzi yao, na pia hata kuhudhuria katika msiba huu wa Ruge Mutahaba. Wanasema kwamba chochote kile ambacho ni kizuri basi kina ubaya wake, na ni vitu ambavyo kiukweli vimeendelea kusumbua sana, vimeendelea kuongelewa sana kwenye msiba huu wa Ruge Mutahaba ambaye kiukweli tunasema rest in peace. Na vitu hivi vimeendelea kuwagusa watu wengi, na baadhi ya watu ambao wameendelea kuguswa ni pamoja na viongozi pamoja na wasanii ambao wanaheshimika nchini Tanzania. Moja kati ya kauli ambayo kiukweli imeendelea kusumbua sana ni hii hapo ambayo nimeweza kukuambia mapema kuwa Diamond Platnumz atakuja na jeneza la Ruge. Ni kwa njia gani Diamond Platnumz atakuja na jeneza la Ruge? Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vinasikitisha sana, vinakera na vinaumiza sana kwa baadhi ya mashabiki na pia hata watu wote wa burudani ambao wameendelea kuongelea swala hili hapa ambalo kiukweli sio zuri. Ruge Mutahaba aliweza kufanya mazuri mengi na watu wengi waliweza kupitia katika mikono yake wakiwemo wasanii, na hata kuna baadhi ya viongozi ambao wamesema kwamba Ruge Mutahaba aliweza kuwasaidia mambo mengi sana kipindi ambacho yuko hai. Na hii inatokana tu na kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tuvijui ya mtu ambavyo anakuwa anavifanya kwa sababu anakuwa hai, lakini pale ambapo anakuwa ametutoka, anakuwa amekufa, watu wengi huwa wanaongea yale mazuri ambayo amekuwa akiyafanya. Na kiukweli mtu akiwa hai mara nyingi watu wengi hawapendi kusifiwa, mara nyingi watu wengi hawapendi watu wajue labda alimsaidia mtu fulani. Huenda hata wewe una hulka hiyo kwamba ukifanya kitu kizuri hautaki watu wajue kwamba ulimsaidia mtu fulani, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu Ruge Mutahaba amesaidia watu wengi, lakini alikuwa hajitokezi mbele na kusema nimemsaidia fulani, nimemsaidia fulani. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanahoji kwamba kwa nini mtu akifa ndio mazuri yake yanaanza kusemwa. Sababu ni moja tu, hakuna mtu anayependa kujisifia na hakuna mtu anayependa kusifiwa sana, kwa sababu watu wanapenda kujitolea. Na kama unasoma maandiko ya Biblia wanasema kutoa ni moyo, na unapotoa mkono wako mwingine usijue umetoa nini. Na ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema Ruge Mutahaba aliweza kukifanya. Ni moja kati ya kitu kizuri sana. Najua unanisikiliza na kunifuatilia kwa umakini sana. Na hii hapa ni moja kati ya habari kubwa sana ambayo sisi tumeamua kukuletea, kwa sababu vitu vinavyoendelea kutokea kwenye msiba huu wa Ruge ni vitu ambavyo sisi hatupaswi kuacha kukupa, kwa sababu umeendelea kutupa support. Sasa mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuongea, kwanza alianza kuongea Mrisho Mpoto, ambaye aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa anamuomba Diamond Platnumz. Hakumtaja Diamond Platnumz, aliweza kutaja jina lake kamili, Nasib Abduli. Aliweza kumuomba aweze kuhudhuria katika msiba wa Ruge, aweze kumzika Ruge Mutahaba. Kwa nini alimwambia hivyo?
Hii inatokana tu na Diamond kutokutokea toka msiba umeweza kutokea wa Ruge Mutahaba. Diamond Platnumz hajaweza kujionyesha katika maeneo ambayo watu wengi wamekusanyika ili kuweza kuomboleza, kushirikiana kwa pamoja, kutoa pole zao katika familia ya Ruge Mutahaba. Na sio tu kutokea, hata ile kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo tunaelewa watu wengi wameendelea kufanya hivyo ili kuonyesha hisia zao, ili kufikisha taarifa kwa mashabiki zao. Lakini Diamond hajaweza kufanya hivyo. Kauli hii hapo iliweza kutolewa na Mrisho Mpoto akimwomba Diamond Platnumz aweze kuhudhuria katika msiba wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kama unavyoelewa, bifu ambalo lilikuwepo baina yake Diamond Platnumz pamoja na Clouds, tunaweza tukasema ni Clouds kwa ujumla, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz. Ruge Mutahaba ni watu ambao tunaweza tukasema walikuwa wamesimama kama mameneja wa Diamond Platnumz, bila kumsahau Babu Tale. Na Diamond Platnumz kiukweli alikuwa ni chini ya Clouds, lakini watu wengi walikuwa hawajui vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea lakini watu hawavifahamu. Kiukweli Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameshikwa mkono, wamefunguliwa dunia na Clouds, na mmoja kati ya watu ambao amekuwa akisimamia mambo ya burudani ni Ruge Mutahaba. Joseph Kusaga amefungua kituo kipya cha television na redio ambacho ni cha Wasafi, na hii hapa ni moja kati ya bifu ambayo ilikuwepo na bifu ambayo ilianzishwa mapema sana, na hiyo ndio bifu ambayo ilikuwepo kati yake Diamond Platnumz pamoja na kituo kizima cha Clouds. Na watu wengi walikuwa na point Ruge Mutahaba kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao anahusika sana na masuala ya burudani, na ni vitu ambavyo kiukweli ukiwa unavifanya lazima watu wakupoint, wakunyoshee kidole. Hasa Diamond Platnumz baada ya kupata shavu hilo la kusimamia kituo hicho cha television, yani kuwa mkurugenzi wa Wasafi, ujue alijitenga. Sasa hapo ndipo zilipoanza chokochoko na maneno mengi ambayo yalikuwa yana pump up sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi wakaanza kusema kwamba Ruge Mutahaba na Diamond Platnumz wana bifu, lakini ni bifu ambayo kiukweli ni kama imetengenezwa. Ndio maana hata Mange Kimambi aliweza kumtuhumu Joseph Kusaga na kusema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao labda wamesababisha Ruge Mutahaba awe katika hali hii ya kutukanwa na watu tofauti tofauti. Wasanii wengi sana wameweza kumtukana Ruge Mutahaba, akiwepo MB Dogg, Q Chief, Lady Jaydee, Diamond Platnumz na wengine wengi ambao kiukweli hatuwezi kukutajia. Ni watu ambao wameendelea kutoa mapovu yao kuhusiana na Ruge Mutahaba, lakini yeye mwenyewe anakuambia mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Ni mtu ambaye amefanya vizuri sana sana, tunaweza tukasema hivyo. Anadai kwamba kuna vituo vya redio ambavyo vilishawahi kufungia kazi za Diamond Platnumz kiukweli, na Diamond Platnumz hakuweza kupigiwa nyimbo katika vituo baadhi vya redio, hatuwezi kuvitaja. Lakini when it comes to Clouds, kiukweli wakifanya kitu kama hicho, wanampoint Ruge Mutahaba, wanashindwa kuelewa kwamba kuna ethic za burudani, kuna vitu ambavyo vinafanyika ili burudani iendelee kufanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza sana vichwa vya watu, vinawakera watu wengi, na moja kati ya watu ambao ameweza kumaliza ugomvi huu hapa ni pamoja na mwanadada Lady Jaydee ambaye kiukweli kwa sasa tunahisi hana ugomvi. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wanasema kiukweli, mtu akishakufa mabaya yake yote basi na yenyewe tunayazika, lakini kuna watu ambao wameendelea kuyashikilia, wameendelea kuyafuatilia na wameendelea kuwa na roho ngumu ambazo kiukweli inauma sana kuendelea kusikia watu wanamchukia mtu ambaye ameshakufa. Na wanasema kwamba hakuna kitu kizuri ambacho hakina ubaya ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu bana, hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Wasanii wengi sana wameweza kupitia mkono wa Ruge Mutahaba, ile aliwahi kulisema na kusema kwamba pale ambapo wanataka kutoka, pale ambapo wanaamua kuendelea na maisha yao, ndipo pale ambapo wanakuja kumlaumu Ruge Mutahaba kwa sababu wanashindwa kujisimamia. Msanii anapotoka THT, msanii anapotoka chini yangu, msanii napomwacha na kuamua kufanya mambo yake yeye mwenyewe, anashindwa kujisimamia, na hivyo badala ya kujilaumu mwenyewe kushindwa kujisimamia, anakuja kunilaumu mimi.
Mama Diamond, wewe ndiyo mzazi pekee ambaye Diamond Platnumz anakuelewa. Wewe ndio mlezi pekee ambaye umebakia kwa Diamond Platnumz. Mkumbushe mwanao kuwa wote tunakufa na sote tutarudi mavumbini. Kitu kimoja ambacho anatakiwa kuelewa, Kwamba kwenye matatizo tunapaswa kujumuika kwa pamoja, tunapaswa kushirikiana ili kila mmoja atoe tofauti zake. Mtu akishakufa amekufa, inabaki stori. Na kuwa mkumbushe kitu kingine kuwa hata yeye lazima afe. Hii ni moja kati ya kitu ambacho anapaswa kuelewa. Sisi sote ni wasanii, hata kama alikufanyia kitu kibaya, kwani sote sisi alitufanyia vitu vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kuelewa kuwa binadamu sote tumeumbiwa mapungufu. Binadamu sote sio wakamilifu. Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua jua likizama atakuwa katika hali gani. Moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kuvielewa kuwa wewe pia ni binadamu, hakuna malaika. Ruge Mutahaba alikusaidia mpaka ukafika sehemu ambayo wewe umefika, ingawa kuna vitu ambavyo labda alikukosea, lakini hupaswi kufanya hivi ambavyo wewe unafanya. Moja kati ya vitu ambavyo hupaswi kuvifanya ni kuwa na kinyongo na marehemu Diamond Platnumz, mama Diamond Platnumz. Naamini ujumbe huo umekufikia. Huu hapo ni moja kati ya ujumbe mzito ambao watu wameungana na kuamua kuutuma kwa pamoja kwa mama yake na Diamond Platnumz. Kiukweli kuna maoni tofauti tofauti ambayo yanaendelea kupompa kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikukumbushe tu kwa yeye ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, alafu usisahau kutana notification ili kuwa kwanza kupata hizo update zote ambazo zinaendelea kupompa hapo. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter, unaweza ukatupata.